Subscribe Mwananchi Digital.
Miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa wanatajwa kuja kwa kasi ni pamoja na mshambuliaji Mbaraka Yusuph ambaye alionyesha makali yake akiwa na Kagera Sugar, lakini baada ya kujiunga na Azam makali yake yalionekana kupotea. Leo hii amefanya mazoezi ikiwa ni mazoezi ya kwanza kwa Azam rasmi baada ya shughuli mbalimbali za kimichezo kuruhusiwa kurejea tena nchini baada ya janga la virusi vya korona. Takriban miezi miwili hapakuwa na shughuli zozote za kimichezo. Tukiwa hapa Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tumepata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu mshambuliaji huyo ambaye amefunguka kuhusiana na kuteswa au kuumizwa na kukaa kwake nje kwa muda mrefu. Naam, Baraka, naona leo umetrain kwa mara ya kwanza na kikosi cha kwanza cha Azam kwa muda mrefu, takriban mwaka mzima ulikuwa ukisumbuliwa majeraha. Tuzungumzie mazoezi yako ya kwanza leo hii, namna ambavyo yalikuwa na yalikuwa akiwa kwa kiwango kile ambacho ulikuwa unatarajia.
Kiukweli mazoezi sijaanza leo. Mazoezi tulianza kipindi kile kabla ya ugonjwa. Nilijiunga na timu kama mwezi wa tatu mwishoni hivi. Kwa baada ya ugonjwa ikatubidi tupumzike, lakini nyumbani nikawa naendelea na mazoezi yangu mwenyewe binafsi. Mpaka leo tumeambiwa tuje mazoezini, nikaja mazoezini kujiunga na timu.
Kwa muda mrefu sasa bila mechi za ushindani zile ambazo ulikuwa umezoea kucheza.
Kikweli nimekaa muda mrefu bila kucheza mechi, ila na imani mechi za hivi karibuni nikipata nafasi nitaweza kucheza.
Kwa asiyefahamu, majeraha ulipata kwenye mchezo gani na ni majeraha gani ambayo yalikuwa yanakusumbua?
Majeraha nilipata wakati nipo Namungo, nilienda kwa mkopo kule ndio nikapata majeraha kule.
Majeraha gani?
Ya goti.
Kwenye mchezo gani?
Ilikuwa mechi na Mufindi.
Kwa baada ya majeraha sasa ndio ukarudishwa Azam.
Baada ya majeraha nikarudi hapa, nikaambia uongozi wangu, wakanifanya taratibu za kwenda kutibiwa, nikatibiwa, nikarudi nikakaa nje takriban mwaka mzima.
Ilikuwa Afrika Kusini?
Ya, ilikuwa Afrika Kusini.
Ilibidi ufanye upasuaji au ilikuwa matibabu aina gani?
Nilifanyiwa upasuaji wa goti.
Ukiangalia Baraka ulifanya vizuri, nakumbuka kipindi kile Kagera ukawa unatajwa mno na vilabu vikubwa hivi nchini hapa. Ile peak, na ukiangalia tangu utoke kwenye peak ile bado haujawa kwenye peak ya kiwango kile ambacho ulikuwa unazungumziwa. Pengine mazingira ya namna hii yamekuathiri kwa kiwango gani?
Kiukweli nimeumia sana. Kipindi ambacho nipo Kagera na Azam ni tofauti. Kagera nilikuwa vizuri, Azam kidogo kama nimeshuka chini. Ila na imani tu ni majeraha, na imani kwa sasa hivi nipo fiti, nitapambana kadri ya uwezo wangu ili niweze kuwa kama mwanzo.
Pengine walimu wamekuwa wakiongea nawe kukujenga kisaikolojia, maneno gani hasa ambayo wamekuwa wakitumia kukupa moyo?
Walimu wananiambia tu kikubwa ni kupambana mazoezini, nidhamu pamoja na kwenye mechi kujitahidi kadri ya uwezo wako.
Ukiangalia kwenye kikosi sasa hivi kuna Chilunda, Jodi, ni washambuliaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri pamoja na Obrey Chirwa. Nafasi yako unaiona wapi sasa?
Kikubwa kama ninavyosema ni kupambana mazoezini. Na imani ukipambana mazoezini kwenye mechi kocha lazima tu atakupanga.
Momenti gani ambayo hauwezi kuisahau? Ondoa hii issue ya majeraha ambayo umeyapata. Ni moment ambayo hauwezi kuisahau kwamba ilikufanya ukawa na majonzi kwenye mpira.
Kiukweli kuto kucheza msimu huu umenifanya nijisikie vibaya sana yani.
Bao ambao huwezi kulisahau ulifunga ukasema dai bwana, ile bao itabaki kwenye kumbukumbu zangu.
Hii ilikuwa mechi na Simba.
Simba. Ilikuwaje hilo bao?
Kiukweli ilikuwa situation tu yani, nilipewa mpira hivi nikachukulia nyuma nikaona hamna mtu, nikatani, nikasogeza ya kwanza, ya pili nikapiga shuti. Likaenda moja kwa moja golini.
Ilikuwa Kagera hiyo.
Ilikuwa Kagera eh.
Hapo Mbaraka, Mbaraka wa moto.
Ndio hivyo, kikubwa tu kupambana mazoezini ili kuwa fiti uweze kucheza kwenye mechi vizuri.
Ndoto zako ni zipi sasa kwenye mpira?
Ndoto zangu mimi ni kwenda kucheza nje.
Kuna chochote cha kumalizia na mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia?
Napenda tu kuambia mashabiki zangu wasife moyo, kikubwa tu kuombeana dua ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kuendelea mbele zaidi.
Shukrani.
Ya, shukrani naye pia.
Na mpaka hapa tumefikia tamati ya exclusive interview na mshambuliaji huyu wa Azam Mbaraka Yusuph. Kwa niaba ya wote waliofanikisha interview hii, mimi naitwa Elia Solomon. Chao.
Subscribe Mwananchi Digital.